Kumeumana. Najua usha comment bila hata kuangalia video nzima. Ni mimi Mr. Abdunnoor. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike, kumbuka kushare pia na kuacha maoni ili video iweze kwenda kwa watu wengi zaidi, lakini pia tuweze kutengeneza kijiji kilichokuwa kikubwa na mwisho wa siku tuweze kushare ideas na tujifunze kwa upana zaidi. Kama wewe ni mwenyeji, tunazidi kumeza madini, tunazidi kusonga mbele. Anyways, linapokuja swala la kumwangalia mwanamke kama ni wife material au sio wife material, linakuwa ni very very complicated. Ni kitu ambacho kila mwalimu, kila kiongozi wa dini, kila relationship coach atakueleza anavyojua yeye. Mara zote watakwambia kiumbe mwanamke ambaye ni wife material ni mwanamke ambaye ametulia, ni mwanamke anayezungumza kwa utaratibu, ni mwanamke mwenye dini, ni mwanamke mwenye upendo, mwaminifu na kadhalika na kadhalika. Lakini mara zote tunasahau kwamba hivyo vigezo kuna vitu ambavyo vinapelekea mwanamke kuwa wa aina hiyo. Sasa nataka nikuweke mjini. Kabla haujamjaji mwanamke kuwa wife material, kuna vigezo lazima uviangalie. Kigezo cha kwanza, wewe binafsi unahitaji mwanamke wa aina gani? Inaeleweka kabisa, kila mtu ana vigezo ambavyo anavyoangalia. Kwa mfano, kuna mtu anaangalia mwanamke mzuri, kuna mtu anaangalia mwanamke ambaye ana shape, kuna mtu anaangalia mwanamke mwenye kucha nzuri. Sasa inategemea wewe unapendelea mwanamke wa aina gani kumuita wife material. Na kumbuka, mwanamke ambaye unamuona ni mbaya, mwanamke ambaye unamuona havutii, mwanamke ambaye unaona hakufai, kuna mwingine halali, hanywi, hali anaota kuwa naye kila siku, anatamani ampate leo kesho. Najua hujanielewa, najua bado unataka kubishana na mimi. Emu nikutolee mfano. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa unapenda mwanamke ambaye ni mchangamfu, ni mzungumzaji, ambaye kucheka ni kitu cha kawaida kwake, ambaye kusmile ni kitu cha kawaida kwake, lakini kuna mtu ambaye anapenda mwanamke ambaye yeye always ni serious, ambaye anazungumza kwa utaratibu na akizungumza anazungumza point. Lakini pia wewe unaweza ukawa unapenda mwanamke ambaye akipika ni dunia nyingine, yaani anapika kama alienda skuli kujifunzia mapishi, kumbe la, alifundishwa na mama yake, alikuwa ana spend muda mrefu na mama yake jikoni, mwisho wa siku akajikuta anaweza kupika vibaya mno. Lakini kuna mtu ambaye yeye anaangalia mwanamke ambaye anajua kutafuta hela tu, anatafuta mwanamke ambaye ana ndoto za kuwa boss lady. So nini point ya msingi? Wife material depends on your personal interest, yani inategemea na upendeleo wako. Kigezo cha pili, kumjaji huyu ni wife material au sio wife material. I say binadamu tunabadilika. Najua hujanielewa, ngoja nikuweke mjini bro. Hope unafahamu fika kwamba wote tumeingia duniani, hatuna moja wala mbili, hatuna hili wala lile. Tulikuwa hatujui cha zuri wala baya, tulikuwa ni vitoto ambavyo vinapendwa na mama zetu, muda wote wametubebelea, tulikuwa vitoto vizuri zaidi, na tukaja kutengenezwa na wazazi wetu, kisha dunia ikatufunza. Sijui unajaribu kunielewa au unanielewa at fullest. Anyways, namaanisha sisi binadamu tunabadilika kulingana na mfumo wa maisha, right? Unaweza ukamuona ni wife material leo ukamuoa, na mwisho wa siku maisha yakamtengeneza akaja kubadilika, ukasema hivi nilioa jini au nilioa shetani. Ila pia mwanamke ambaye unamuona sio wife material leo, mwisho wa siku maisha yakamfunza hasa, anakuja kubadilika mwenyewe mpaka unashangaa, hivi huyu ndiye niliona hafai, leo amepata bwana na ameolewa na ametulia. Na nikutonye kitu, hakuna kitu kizuri kama mwanamke alianzia uovu akaja wema. Siku zote ni mwanamke ambaye anakujaga kutulia daiman. Lakini pointi nyingine chini ya kubadilika kwa binadamu, tunaenda kubadilika kulingana na umri. Mara nyingi mwanamke akiwa bado anachemka, mara zote anakuwa ni hasfu wa kwenda, lakini kadili umri unavyokwenda, kadili age inavyosogea, anazidi kuwa na busara, ana stop those adolescent behaviors. Kama alikuwa na fikra za kustareheka, hapa anakuwa na fikra za kuwa na ndoa, kuwa na watoto, kutulia katika ndoa, lakini pia anakuwa na fikra za kujenga maisha kwa ajili ya uzee wake. Sasa nini point ya msingi? Binadamu tunabadilika idha kwa kufunzwa na maisha, lakini pia kwa umri au kwa Mungu kutaka mwenyewe. Fakta ya tatu au kigezo cha tatu kinachomfanya mwanamke asijajiwe kwamba ni wife material au sio wife material ni uwezo wa wewe kumhendo kwa tabia zake na gharama zake. Unajua, tuambiane ukweli, wanamume mara nyingine huwa tunafeli kuwahendo wanawake, yes, na hasa linapokuja swala la tabia na gharama. Unapomhukumu mwanamke kwamba mwanamke fulani, dada fulani hafai kuolewa kwa sababu ana gharama kubwa, kwa sababu anajikuta mzuri sana, kwa sababu ana vitabia tabia fulani hivi vibaya vibaya, no, it's you who cannot handle her. Huyo unayemuona ana gharama kubwa sana, kuna mtu anaweza kumuhendo kutokana na tabia zake, kutokana na gharama zake. Kuna mwanamume mwenzetu ambaye mwanamke kwenda vigoma, kwenda klabu akalewa, kuvuta masigara, lakini pia akawa na marafiki wa kiume, it's okay. Yeye anachosema ili mradi aniheshimu ndani, ili mradi arudi kwa muda mwafaka. Lakini kuna mimi na wewe ambao tukimuona mwanamke amevaa kimini tu, ndugu yangu, tuna mind ni vibaya mno. Sasa nini point ya msingi? Kumuita wife material au huyu sio wife material, bro, Hiyo inategemea na uwezo wako wa kuhandle tabia za mwanamke, lakini pia uwezo wako wa kuhandle gharama za mwanamke. Pointi ya nne, kila mwanamke ni zawadi kwa mwanaume fulani. Hii sentensi inaonekana rahisi, lakini ina maana kubwa mno. Hii sentensi inamaanisha kwamba hakuna mwanamke aliye wrong hata siku moja, ila kuna mwanaume ambaye sio sahihi kwake, yaani mwanaume sahihi hajaja. Unapoona huwezi kuishi na mwanamke, unapoona huyu sio wife material, ni kwa sababu mmepishana misingi ya maadili. Yes, ni kwa sababu mmepishana misingi ya gharama, lakini pia mmepishana karma, yaani yule sio zawadi yako kwako. Sasa nini nakushauri? Don't judge a woman kwamba sio wife material. Tulia, subiria wa kwako, huyo ana wa kwake ndugu yangu. Lakini pointi nyingine, mwanamke kuwa zawadi ya mtu fulani. Kwa mfano, kuna sisi wanaume ambao tunaogopa kuoa wanawake wenye kazi, wanawake ambao tayari wana maisha yao, tunahisi kama sio wife materials, wataleta jeuri. Lakini kuna wanaume ambao ndio wameandaliwa kwa ajili ya wanawake wao. Lakini pointi nyingine, mwanamke ambaye unamuona hana upendo, lakini unasahau kwamba upendo unatengenezwa, unapaririwa. Kwa hiyo, kwa nini tunasema mwanamke ni zawadi ambayo imeandaliwa kwa mwanaume maalum? Ni kwa sababu kuna mwanaume anaendana na namna ya kutengeneza upendo kwa yule mwanamke, lakini pia kuna mwanaume ambaye atamuoa kulingana na yeye alivyo. Anyways, tumalizie kwa kusema wife material sio wife material, inategemea na wewe mwanamke ambaye unamhitaji, inategemea na wewe mwanamke ambaye unaona ni sahihi kwako, ila pia inategemea na mwanamke ambaye umeandaliwa kwa ajili yako. Ni mimi Mr. Abdunnoor, tukutane katika video ijayo.